Hey, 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 this is Jalango TV and this is Bonga na Jalas. Now, I met this guy called Tumbili. Everybody has been calling me to just ask him what's the problem. So he says that he has sold his kidney to campaign my Langata bid. Tumbili.
Yes, daddy.
First, Niko, why do you call me your father?
Inakuwaje?
Why do you call me your father and I'm not your father?
You know, it's not all about biological father. Watu wengi kuna zile vitu biological father anaweza fanya, then there are those planted fathers. You know, we umeniokoa sana since kitambo sana yani. Guys have not been believing the story like I think like 10 years plus. Nikikujua na ukinijua umenisaidia sana. Nimeona vitu mingi sana, manyumba zinafungwa.
Wewe, hii story ya kwanza, let me clear up something. It's not that I pay for people rent.
Yeah.
So many people call me at, oh, Jalas, nilipie rent, nilipie rent. I don't pay rent or do I own any house here.
Yeah.
But there are times, you know, usanii iko na mambo mingi and a lot of challenges.
Yeah.
So some of the friends we grew up with here at the National Theatre. First of all, we are live from the National Theatre. So anytime I get these calls, kwa sababu usanii iko na mambo mingi, you just help. Big shout out to Kevatin Shanikwa.
Yes.
He opened up and told me what he was going through, and I decided to sort out his rent. But that's not the story. Wherever you are, make sure that you can help, you can sort out a few friends. He who God has given much, much is required.
Yeah.
So sema baba.
So the reason why I call you dad is because of such hizo vitu umetufanyia, not just me, even on behalf of others, so many other people ambao umewasaidia. Ni respect tu, unaona, ni respect na pia there's a time I was invited to perform in Rwanda, if you can remember.
Oh, when you went to Rwanda, was it MTV or what?
Yeah. Not MTV, it was a Kigali International Comedy Festival.
Kigali International Festival.
Yeah. Then the client had paid a bus fare for me, more than cost. Then I told you, I remember I told you kanibukia ndege, sijui kama nakumbuka.
Siwezi kumbuka hata.
Yeah, ulinibukia ndege, uliniambia wewe huwezi enda na ndege na basi because it was hectic. Pia nilikuwa naenda kurepresent 254. Then nikaenda huko nikapiga, nilienda na ndege nikaland Kigali na ndege. Ilikuwa kitambo kidogo but that's one of the things ambazo you inspire sana to keep on working hard, na pia the more you inspire us kutuambia story how to do this. Sometimes we go wrong, sometimes unaona vitu ni kaa tumefika. Like me vile there's a time I did a US tour pia nikaona nikaa nimefika, unaona, but mfuko bado ni ya Kenya.
Ushawahi rudi US kweli?
No. Sijai rudi.
Visa yako bado iko valid?
Iko valid 5 years. We are going. No, we are going to US in May.
In May.
Yeah, no, mimi nishadandia.
Guys, I'm coming to the US in May for the Kenya Entertainment Awards, definitely organized by Kelly himself, and it will be in Atlanta. So I'm coming to Atlanta to host that event. Na huyu hapa anasema no bwana.
Yeah. No, I missed Atlanta because I was in Atlanta pale CNN. I got a chance to get to CNN pale na huu my brother Eric Omondi na Kamsimu.
So what do you do, Tumbili?
I do stand-up comedy, I script write, I'm a content creator, but much I love stand-up comedy. So much, yeah. That's what I've been doing over the years.
Over the years.
Yeah. Hiyo ndo imenilea.
So far, do you think comedy is paying you?
Because I'm surviving, I think comedy is paying me because I'm surviving.
So this is what you do.
Yeah, that's what I do. Sina kitu ingine, but that's what is feeding my kids, paying for their fees, nini nini.
When you're talking about kids, how many children do you have?
I think I'm you know, the reason why I'm saying
You can't think about your children. It's not something you think about. It is either you have 10 or 12 or 13. How many kids do you have?
I have seven kids. Wale ambao mama yao ameniambia huu ni mtoi wako, but the other
Seven kids. So umekuwa ukituma mbegu, umekuwa ukituma mbegu hapa na pale.
Mi wananitaga pia Mr. Seed.
Oh. Ah, ningekuwa nimebeba sanitizer hapo ungekuwa umesanitize.
Huwezi sanitize story ya watoto, unaona? Au ni wale ambao mama zao wamesema niko na ball yako. But kuna wale pia, sometimes you can impregnate a woman na one condition yako akataa hata kuambia ako na mtoto wako.
Yaani wewe na condom ni maji na mafuta.
Story ya condom wachana. So hata Eric aliitumia na bado anadaiwa.
Ah, anadaiwa. Ah, very very good. Now, how did you start all this journey?
Yeah. First of all, I started it at pale UON, University of Nairobi, where I was doing microbiology.
Microbiology.
Yeah.
We ni mtu umesomea microbiology.
Yeah, I did microbiology nikatoka 2017 UON. Those days tukikusumbua sumbua hapa tulikuwa nakula kitabu. Yeah.
Did you graduate?
So yeah, I graduated in 2017.
2017 graduated microbiology.
Yes. Class of 2017.
But right now you are a random.
Mi wananiita Chawa wa Jalango. Unaona hiyo ndio jina wamenipea saa hii.
So now these guys are crazy.
Yeah.
Whenever they see I put up a poster, mi nastukia tu sijaingia, lakini naambiwa vijana wako wamefika, washaanza kufanya ile mambo.
You know,
Kufika hivi jioni nikitoka, naona napata watu 30 kwa gari wakiomba, "Oh jamani, tupeleke nyumbani."
It's tough, bro. Mi nakumbuka there's a time nilikuvamia pale nje ya Media Max. You remember that night? Around saa 9. Guys, there's a time I waited for Jalas akiingia radio. Alikuwa anaingia saa ngapi? Saa 10.
Saa 10.
Nikamngojea saa 9 nikajua leo, cause that night nilikuwa nimepewa show ni host pale Club Rumors. Then manager akatoka bila, unajua those slippery managers, akatoka kaja nilipa na siku hata na shilingi ya kwenda home kite. So nikafikiria, sema hii tao nani atanisaidia? Watu wote walikuwa wameenda like home. So nikafikiria Jalango. Nikaenda pale hivi hapo nje ya Media Max. Kwanza kidogo ilifika saa 10 hujafika na nimekaa hapo from saa 8:30.
2 hours.
Nikajua leo kataumana, leo ni kama uingii. Hapo kidogo kidogo nikaona Bazuu amepull up manze, nika thank God kwanza. Unakumbuka hiyo siku?
Mi uniambia hata vitu sikumbuki.
Lakini tumeteseka, tumeteseka lakini but we thank God. So hiyo story ya Chawa ni support tu, ni support tu cause tunatuaminia.
So did you really sell your kidney?
Yeah, I did, I did, I did.
Na kama uliuza kidney, why haven't you deposited the money to my account ya campaign?
First of all, Okay, the thing is, first of all, I wasn't serious that I want to sell my kidney. First of all, I wasn't serious. Nilieka tu kama one of the jokes. But nikaona DM ilikuwa full, so guys want wakaanza kuniita pedi wa kidney. Watu wanataka connection. Guys, like, do you know Kenya we are like 47 million and 46 point something they want to sell their kidney. Hata wewe nikaa uko kwa hiyo list.
Yaani watu wanataka kuuza kidney.
Watu wanataka kuuza kidney kaa kitu ingine.
Sasa kama tuko 46 million wenye wanataka kuuzia kidney, nani atauzia mwingine kidney? Tutakuwa tunauzia huyu tukirudishia huyu tukirudishia huyu.
Watu
So watu waliingia kwa DM wakikwambia wauzie, uambie kidney.
wanataka kuuza pia. Yeah.
Na uliuza yako how much?
A very few walikuwa wanataka kununua
Uliuza kidney yako pesa ngapi?
kidney. Kwanza nilikuwa nimeplace 1 billion.
1 billion.
Yeah, 1 billion.
Hey.
Because
Na kidney yako na kulala nje na kukunywa pombe na hizi vitu wewe unafanya na watoto wa saba, kidney yako inaweza fetch hata 10,000.
the funny thing,
You know, I was worried, eh? I was worried that when I heard that you wanted to sell your kidney.
yeah.
Nikasema sasa kidney ya huyu jamaa na hii pombe anakunywa nini anafanya?
But then the funny thing is, wewe unanijua poa sana.
You don't drink.
I don't, I've never taken alcohol. Sijui hata wange na taste aje.
That I know. That I know.
Yeah, you know that. So hata bangi nini, I've seen guys saying navuta bangi nini nini. Hata shisha hata nini, I don't. Nikienda club I'm the craziest na but nakunywa tu maji ama Del Monte. So my kidney, that's why niliplace kidney yangu ikuwe juu. Cause ukiangalia watu wengine wakunywi but wamewahi kunywa.
Wow.
Yes, unaona? Wengine wanavuta mali safi 1B cause pia ndio niishtue as in niliweka bei yenye hakuna mtu atataka kununua ndio nibaki nayo.
So wewe kidney yako ni safi. Sasa ukaweka 1 billion ndio uweke kwa kampeni. So hujawahi uza?
Niliuza so nikafanya sikiliza
Hakuna. Ah, wacha, wacha, hakuna Guys, this guy has not sold his kidney. Lakini leo nimekutana na watu wa kuuza kidney na leo tunakushika, tunakupeleka, tunauza kidney yako.
wakununua. No, niko na security hapa hivi yenye inachungaga kidney guard.
What do you do at Chang'ombe Radio?
Chang'ombe Radio is a project nilianza because of idleness ya corona. When corona kicked in, we were so idle those times of quarantine, watu walikuwa wanakaa home.
Hiyo ndio hata time tu sisi tulianza Jalango TV.
Yeah, so that's when we started Chang'ombe. So guys were asking why Chang'ombe. Chang'ombe is a hood where most artists wenye wanakaa Kite walianzia life.
Chang'ombe ni Kiang'ombe ama
Yeah. It's a hood. It's a not Kiang'ombe, the ours is Chang'ombe.
Chang'ombe?
Ukiangalia watu kaa kina Sugar Boy, the Leto Thuolo Thuol, Shiti, nani nani wote.
Uh-huh.
It's a cheap place ya kuanzia life. Then ukishaomoka unatoka. So most of those guys walianzia hapo.
You are Othuol Othuol best friend.
So a very good friend. There's even a time he was staying in the same apartment, but he was staying actually the apartment, the last apartment that he lived in, he was staying fourth floor, mimi nilikuwa nakaa first floor. Yeah.
You saw Othuol getting sick and dying.
Yeah, I saw him and pia tulifanya vile tuliweza, we took him to the hospital. Na pia I remember the last days kuna daktari pale Shalom. She told us this guy is not going to make it, but again there's no way tungeambia Othuol pia. But again pia kuna kitu tungefanya.
Daktari aliwaambia gani nini shida ilikuwa wapi?
Alikuwa na brain tumor, then the kidney ilikuwa imefika imefail sana.
Imefail.
Then other related.
That's why the story ya kidney comes in.
No, it's not related. Yeah, it's not related. Hii ilikuwa tu ya mheshimiwa Lang'ata One, tufanye vile tunaweza because tuliona hey.
Umebadilisha kura ama we ni tu kuongea? Unajua kuna watu wengi wananiambia tu, "Oh, Lang'ata one, Lang'ata one," na hata kura hawajabadilisha.
Very true, very true. And that's why pia mi nikachukua move yangu. We have like a small group by the way, hata hatujai kuambia watu wa kupiga mdomo. Not just kupiga mdomo, but we are doing everything we can. Mi nilianza ka group kangu kuchukua vijana hata kama ni wanne na wapeleka Lang'ata personal. Kama jana tulipeleka watu 17. Unaona?
Na wakabadilisha kura.
Leo walibadilisha, we had 11 new guys na 6 walikuwa na nini, akina Felix Omondi, akina SOG, nani nani, na bado tunaendelea. Kesho tena we have another number ya wale wenye walichelewa.
Yaani mumeamua hii Lang'ata ni ya Jalas.
Si ati tumeamua bro, nani wewe kwa ground watu wanasema ni wewe already. We are just going to confirm.
Ah.
Unaona? Na pia by the way, I was telling guys we are not going to campaign.
Ah.
We are not campaigning. Huko already watu washa decide ni wewe. So time wengine wana campaign wakisweat, wakipiga kelele na mwavuli na matisha na kofia.
Wameamua.
Sisi tutakuwa tunatembelea, tunasalimia watu, tunawaambia kaeni ready, mko tayari, tunauliza nini nini. We'll be campaigning with the things.
Ah. Guys, in this life, people have dreams. One of my biggest dreams is to now get a bigger voice where we can do what we're already doing, helping the people and giving back to the community in the best way. And that is one of the biggest reasons why I decided to run for the MP of Lang'ata. My core values, as you've seen, is humanity and people. Utu na watu.
Na what?
Utu na watu simply means that humanity should never leave you as a leader. You could be learned, you could be this, you could be that, but the truth is, humanity should never leave you. Immediately humanity leaves you, you become an animal. And when you become an animal, you wouldn't care how you distribute bursaries, how you pocket money for projects and all. But we want to create Lang'ata Mpya. So guys, join the journey, start supporting, start making sure that things work out. Join the likes of Tumbili here, who have decided to support whichever way you can support people who want to print t-shirts for us, people who want to just make sure that they want to print caps, people who want to donate money, wherever you are.
Yes, Tumbili. People want to help other people to get and change their votes.
People who want to just call people to change their votes, make sure that we make sure that Lang'ata comes home, because we want Lang'ata constituency to be the model constituency.
Yes.
Aya, sasa kwa hii kamera unaambia watu namna gani?
I just want to tell you guys to keep on supporting Jalas because
No, we start with people supporting you.
si sasa tunamalizia na mimi.
Uko pali mbaya wewe. Uko pali mbaya.
Tunamalizia na mimi. So to support hapo Jalas manze, we have at least.